Na ningependa kwanza kumshukuru rais wetu Daktari William Samoei Ruto kwa ule mwelekeo ambao amechukua kwa kubuni ile ofisi ya official opposition leader. That is a very important office, na sisi kama viongozi we think the right thing to do ili tujenge demokrasia yetu hapa Kenya. Pia jambo la pili ambalo mheshimiwa wetu rais amefanya ni kupeleka mswada bungeni ule wa kuleta mambo ya gender rule, the two-thirds gender rule, ili tukuwe na special nomination ya kina mama in order for the constitutional requirement ya two gender rule to be observed. So mimi kama kiongozi, gavana wa Kakamega, ningependa kuunga mkono ule msimamo ambao rais wetu amechukua, kwanza kubuni official opposition leaders office na pia kupeleka mswada bungeni ili tuwe na zile slots za kina mama in order to comply with the two-thirds gender rule. Pia katiba yetu imetueleza kuwa tuko na functions ambazo bado zinafanywa na serikali kuu. Tuko na mambo ya barabara, tuko pia na ECD ambazo walidevolve without monies. Tuko na libraries, na mimi kama chairman wa finance and economic affairs wa COG, ningependa kumwomba rais vile alitangaza wazi that is going to ensure that all the devolved functions are devolved. Kufanya hivyo kwa sababu that is the only way we are going to comply fully with the constitution as required by the Schedule 4 of devolving, costing and also requiring that all the monies of the devolved functions are devolved to the counties. Huo pia ndio mwelekeo wetu kama magovernors, na tungependa kuomba rais ashughulikie so that in the next financial year all the devolved functions are unbundled, they are costed, na pia tupate pesa ambazo zitasaidia counties kufanya kazi. Asanteni.